Kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa ya ibadallah, فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أحباب رسول الله، أبا baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na ziada kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, awali yote na kuhusieni ikhwani, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani sote tunafahamu ya kwamba kumcha Allah ndiyo mafanikio yanapopatikana kwa mwanadamu atakapoishi duniani, maisha yake yote duniani yakawa ni maisha ambayo yaliyoridhiwa na Allah, na akaachana na yale yote ambayo yasiyomridhisha Allah, akifahamu ya kwamba yeye duniani ameletwa na Allah, na akifahamu ya kwamba iko siku ataondoka na kuiacha dunia kama alivyoondoka Nabii Muhammadin, lakini pia kama walivyoondoka waliotutangulia kabla yetu sisi ya ikhwani. Na wallahi, ikiwa tutaishi duniani tukawa tumejitambua ya kwamba sisi ni maiti watarajiwa, ya kwamba sisi dunia tutaiacha tutake tusitake, ya kwamba sisi duniani tupo katika kituo cha kuelekea akhera. Wallahi, ikiwa tutafika mahala tukajitambua tukawa katika hali hiyo, wallahi kila leo, kila wakati na kila saa tutafanya yale ambayo yenye kumridhisha Allah, tutaikimbilia yale ambayo yenye kumfurahisha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kinyume na hapo ya ikhwani, ikiwa tutaishi duniani kimazoea, afya tulizonazo zikatudanganya, uzima tuliokuwa nao ukatudanganya, pumzi tulizokuwa nazo zikatudanganya, tukajiona ya kwamba duniani tumefika, tukajiona ya kwamba bado tuna masiku ya kuishi. Wallahi tutafanya yale ambayo itafika mahala tukajiona tuko sahihi na ila hali tunamkosea Allah na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwani, nikwambieni.
Na mara nyingi huwa tunasema, tunaposema hofu ya kumwogopa Allah, ni mwanadamu akafika mahala akaishi kwa kuyatekeleza maagizo ya Allah, akaishi kwa kuyaacha makatazo ya Allah. Huko ndiko kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ajitizame yeye mwenyewe katika nafsi yake, maisha aliyokuwa nayo ndiyo maisha aliyokuwa nayo Mtume Muhammad, mwenendo aliyokuwa nao ndiyo mwenendo aliyokuwa nao Mtume Muhammad. Utajiona ikiwa maisha ulionayo ni tofauti na maisha aliyokuwa nayo Nabii Muhammad. Na sisi tumeambiwa Muhammad ndiyo kiigizo chetu chema, tumwige Mtume Muhammadin, tuishi maisha aliyoishi Mtume Muhammadin. Tukiishi maisha hayo tutakuwa tumefaulu kuanzia duniani mpaka Kiyama. Wallahi, nikuombeni enyi vipenzi vya Allah, hebu tuishi maisha aliyoishi Nabii Muhammad. Nabii Muhammad aliishi maisha ambayo hakufika mahala akamchukia mtu, hakufika mahala akambeza mtu, hakufika mahala akamdharau mtu, bali Nabii Muhammad kila mmoja alimuona ni mtu bora na alimpa heshima yake. Lakini leo tumefika sisi tunaishi maisha ambayo laiti kama anarejea Nabii Muhammadin akayaona maisha tuliyokuwa nayo na akhlaki tulizokuwa nazo sisi watu ambao ndio umma wake wa Nabii Muhammad, wallahi Nabii Muhammad atatoa machozi. Tuishini maisha ambayo siku ya Kiyama na sisi tuwe ni katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atatuambia udkhulul janna, enyi waja wangu ingieni peponi. La khawfun alaykum, hakuna hofu leo juu yenu, wala antum tahzanuna, wala nyinyi leo msihuzunike wala msiwe na wasiwasi, kwa sababu duniani mliishi kama vile ambavyo nitakavyo mimi Allah, na hamkuishi mtakavyo nyinyi katika maisha ya duniani. Tuondoke na hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Siku moja Nabii Muhammad aliwaambia masahaba zake, inna lillahi ta'ala ibadan, enyi sahaba zangu fahamuni na muelewe ya kwamba hakika ana Allah subhanahu wa ta'ala waja maalumu. Enyi sahaba zangu fahamuni na muelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wake maalumu, waja ambao Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama la yukallimuhum yawma alqiyama, waja hawa maalumu Allah siku ya Kiyama hatawasemesha. Nifahamu vizuri ikhwani, Allah ana waja wake maalumu, waja ambao siku ya Kiyama Allah hatawasemesha waja hawa, hatoshughulika na waja hawa, hatokuwa na muda wa kushughulika nao waja hawa maalumu. Nabii Muhammad akiwaambia masahaba, lakini ndio anatuambia mimi na wewe, akawaambia sio kuzungumza nao ama kuwasemesha tu, wala yuzakihim, wala Allah hatawatakasa waja hawa maalumu kutokana na madhambi ama na majambo waliyofanya duniani. Hatakuwa na wakati wa kuwatakasa waja hawa, na sio kuwatakasa tu, wala yanzur ilaihim, wala Allah hatawatizama waja hawa maalumu kwa jicho lililokuwa la huruma, bali atawatizama.
Muhammad, man ulaika, ni kina nani hawa ya Rasulullah ambao Allah hatawasemesha siku ya Kiyama, ambao Allah hatawatakasa siku ya Kiyama, ambao Allah hatawatizama kwa jicho la rehma siku ya Kiyama? Ni kina nani ya Rasulullah? Sallallahu alayhi wasallam akawaambia, mtu wa kwanza, mutabarrin min walidayhi, ni mtu mwenye kuwakana wazazi wake wawili, kisha akawatenga wazazi wake wawili. Huyu ni katika watu ambao Allah siku ya Kiyama hatomsemesha, Allah siku ya Kiyama hatashughulika naye, kwa sababu duniani aliishi akawa ni katika waja ambao waliowatenga wazazi wao katika maisha ya dunia. Maisha tuliyokuwa nayo leo, tulioko wengi, tutake tusitake, ndivyo hivyo. Tumefika mahala tunawadharau wazazi wetu, tumefika mahala tuko bize na majambo yetu, tumefika mahala tunashughulishwa na ya kidunia, na tumefika mahala hata mzazi akipiga simu kwa mwanaye anajua ya kwamba mzazi wangu anataka kuniomba pesa, mzazi wangu anahitaji kunipa jambo kadhaa nilifanye. Yuko tayari kutokuipokea simu ile na kuendelea na majukumu yake na kuendelea na mambo yake, hali ya kuwa anatafutwa na mzazi wake. Lakini ni wangapi leo waweza au aweza akawa yupo na mzee wake anatembea naye, lakini kwa sababu katoka kijijini, mazingira aliyokuwa nayo, mavazi aliyokuwa nayo ni mavazi ambayo si salama kwa yeye anavyoyaona. Kwa hiyo hayuko tayari hata kumtambulisha kwa rafiki yake, yuko tayari kupita naye hivyo hivyo, akijua ya kwamba rafiki yangu akimtambua kwamba huyu ndio mzazi wangu, ataniona vipi, atanielewa vipi? Lakini tufahamuni ya kwamba, eleweni ya kwamba kuna watu maalumu siku ya Kiyama hawatosemeshwa na Allah jalla fi ula. Lakini mtu wa pili, Nabii Muhammad akawaambia, raghibun anhuma, mwenye kuwachukia wazazi wake wawili. Raghibun anhuma, mtu ambaye imefika mahala akawa na chuki na wazazi wake wawili. Tufahamuni ya kwamba ili uingie peponi ni lazima uweze kuwatii wazazi wawili, ikiwa tu hawajakuamrisha kwenda kumwasi Allah. Lakini ikiwa ni hivi hivi, uelewe ya kwamba ili uipate pepo ya Allah ni lazima ushikamane na wazazi wako wawili, kama alivyosema Allah, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Lazima wazazi wawili wafanyiwe ihsani, ikhwani, wafanyiwe wema wazazi wawili. Fanya ibada utakapofanya ibada, lakini ikiwa huna radhi ya wazazi wawili, elewa ya kwamba wewe pepo kwako ni ngumu kuipata. Sasa ndugu yangu, kwa nini umalize mazulia, umalize mikeka, na ila hali una uwezo wa kuyajenga vizuri na mzazi wako, ili ukiwa unaumaliza mkeka, umalize mkeka ukiwa na radhi za Allah, usije ukamaliza mazulia lakini mbele ya Allah ukaonekana ni habaa manthura, ukaonekana hakuna ulichokifanya katika maisha haya ya dunia. Lakini akasema mtu wa tatu, mutabarrin min waladihi, mutabarrin min waladihi ni mtu ambaye imefika mahala akawatenga watoto wake, yani mzazi. Leo kuna watu wamezaa watoto lakini hawana habari nao. Huyu naye ni katika watu ambao siku ya Kiyama Allah hatomsemesha wala kumtizama. Mtu ambaye kawatenga eti watoto wake ama familia yake, akawa hashughulikii familia yake, yuko bize na majambo yake, hana habari na kuitizama familia yake. Lakini kisha Nabii Muhammad akawaambia, wa rajulun, na mtu ambaye anama alaihi qaumun, mtu ambaye watu wamemnemesha, watu wamemsaidia, watu wamemshika mkono, iwe ni Kwa kumjengea nyumba, iwe ni kwa kumnunulia usafiri, iwe ni kwa kumnunulia vitabu, iwe ni kumfanyia kila aina ya wema unaoona. Fakafara, akawa hakuthamini binematihim, kisha akawa akathamini ule wema aliyofanyiwa, kisha akawa hakuthamini wema aliyofanyiwa kwa kusaidiwa. Yani leo yafika mahala aweza akasaidiwa mtu, lakini baada ya kuwa amesaidiwa akafika mahala akawa hakulithamini lile ambalo alilofanyiwa na watu. Baadaye ikafika mahala akawa hawatambui wale watu, haoni ni watu muhimu kwake yeye, kwa sababu la kwake limemalizika. Akaona tena hawa na mimi baibai, acha na mimi nifanye ya kwangu, ikiwa walinisaidia tayari imemalizika, na mimi na dini na ya kwangu, na achana na watu hawa. Nabii Muhammad aliwaambia, wa rajulun an'ama alayhi qaumun, na mtu ambaye watu wamemneemesha kwa kumsaidia, fakafara, akawa hakuthamini nematahum, mchango wao, watabaraa minhum, na akajitenga na watu hao, akawa yuko mbali nao. Aelewa ya kwamba mtu huyu naye ni katika wale ambao Allah siku ya Kiyama hatomtizama, Allah siku ya Kiyama hatomtakasa, Allah siku ya Kiyama hatomtizama kwa jicho la rehema, bali kinyume chake ni kwamba Allah atamtizama kwa jicho la hasira, jicho ambalo ni ishara ya kwamba huyo anatupwa katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ya kusema ni mengi sana, lakini mimi nakuombeni turudini kwa Allah. Haya majambo tuliyataja, wazazi wawili tuwaheshimu, tusiwakane wazazi wetu wawili. Mzazi huwa hakimbiwi, mzazi hawezi akabadilika ukampata mzazi mwingine, atabaki kuwa ni mzazi wako hata kama ni kichaa, hata kama ni masikini, hata kama yuko katika hali gani, lakini thamani ya mzazi wako ibakia pale pale, kujua huyu ni mzazi wangu, huyu ndio alionizaa, lazima nimheshimu, na nisipomheshimu na kumthamini, pepo kwangu ni ngumu kuipata. Nifanye wema nitakapofanya wema, lakini siku ya Kiyama nitakuwa ni katika wale ambao waliopata hasara kuanzia duniani mpaka Kiyama. Ikhwani, tueleweni, ndipo aliposema mwenye kusema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba atakayoishi mwanadamu baada ya kuondoka dunia, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa ni nyumba ambayo aliyoijenga kabla ya kufa kwake. Fa in banaha bikhairin, ikiwa nyumba hiyo aliijenga kwa kheri, kwa kuyafanya yale ambayo yenye kumridhisha Allah, ikiwepo kuwaheshimu wazazi, ikiwepo kuwaheshimu wazazi ni katika yale yenye kumridhisha Allah, ikiwepo kuwathamini watoto mliowazaa ni katika yale yenye kumridhisha Allah, ikiwepo kuwathamini wale waliowasaidieni ni katika yale yenye kumridhisha Allah jalla fi ula. Wallahi, tukiishi hivyo tutapata radhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, ikiwa atayafanya hayo kama alivyoeleza mwenye kueleza, aelewe ya kwamba makazi yake ya akhera yatakuwa ni makazi bora. Wa in banaha bisharrin, na ikiwa atayafanya hayo kinyume na inavyotakikana, khaba baniha.